Ni ukweli usiofichika kwenye jimbo letu hili, jiji la Mbeya, hapa Mbeya mjini tunao hospitali kubwa ya rufaa iko hapa, tunayo hospitali ya Meta ya wazazi iko hapa, tunayo hospitali ya mkoa, zote ziko kwenye jimbo la Mbeya mjini. Tunachokwenda kushughulika nacho ni huduma. Tunataka huduma bora zitolewe kwenye hizo hospitali bila kunyanyaswa wananchi. Na mimi hilo nalolisema, wana Mbeya mjini, nitumeni hiyo kazi, ni uwezo huo ninao. Wale wahudumu wa hospitali, madaktari watakaoenda kunyanyasa wananchi pale hospitali, hao tutalala nao mbele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Daktari Samia Suluhu Hassan pale maeneo ya karibu na hospitali ya rufaa anajenga hospitali kubwa ya kansa, ambapo wagonjwa wetu wengi waliokuwa wanapata matibabu ya kansa badala ya kwenda Dar es Salaam sasa hivi watafanyia hapa hapa. Na yeye mwenyewe amesema kipaumbele chake cha kwanza siku 100 itakuwa magonjwa makubwa kama haya magonjwa ya kansa, ini, figo. Ataangalia uwezekano wa kuhakikisha kwamba haya matibabu ayabebe yeye kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kazi na utu. Utu ndio huo, maana yake anajali afya za watu, na amegundua, amejenga hospitali nyingi bora, vifaa vyote vipo, tuna CT scan, tuna X-ray, tuna MRI, lakini wananchi wake wakiwepo wa jimbo la Mbeya mjini wanakosa fedha za kwenda kugharamia matibabu. Na ndio maana alivyosimama pale alisema siku zake 100 anakwenda kupambana na swala la matibabu. Lakini alisema itakuwa ni marufuku kwa hospitali za wazazi ikiwepo Meta, lakini hospitali zingine zote kwenda kuwachaji kina mama wajawazito wakati wa kujifungua.
Safi kabisa, safi kabisa.
Mbeya oye! Samia oye! Lakini alisema pia wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea wasibuguziwe, kwa sababu sera ya Chama cha Mapinduzi inasema wazee matibabu ni bure, lakini na watoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure. Sasa ndugu zangu wana Mbeya, wana jimbo la Mbeya mjini, mmesimama hapa muda mrefu kuja kunisikiliza mimi, alafu mimi nikafanye masihala na wale watendaji wanaoenda kuwaonea.
Haiwezekani.
Hilo sitakubali.
Trump oye!
Sitakubali. Jingine, wana Mbeya, ukiachana na matibabu Mbeya, kwa maana Mbeya mjini halina sura inayoonyesha kwamba hili ni jiji. Mimi nikiwa mbunge nitakayoenda kupigania ni kuhakikisha kwamba jimbo la Mbeya, kwa maana Mbeya mjini, jiji lifanane, liwe na hadhi ya majiji mengine. Tunataka Mbeya iwe kama miji mingine iliyopo South Africa kama Pretoria au Johannesburg. Inawezekana. Wana Mbeya, naomba mnitume hiyo kazi. Mbeya oye! Hamasa oye! Naomba mnitume hiyo kazi. Uwezo ninao, ninao uzoefu, nimeshatembea nchi nyingi za duniani, najua mipango gani nitakayoweza kuifanya kuhakikisha kwamba Mbeya inabadilika. Kwa hiyo tutahakikisha barabara zetu zote za mitaa ya Mbeya zinatengenezwa vizuri na kuondoa vumbi. Katika miaka yangu 5 ni lazima nihakikishe barabara zote za jimbo la Mbeya mjini na jiji lote zinakuwa na lami, lakini zinafungwa taa za barabarani.
Toti, Toti, stand by. Stand by, Toti, stand by.
Tutaweka kipaumbele. Najua hapa mkurugenzi wa jiji ananisikia. Mipango yote atakayoiweka ni lazima wasikilize wananchi wanachokitaka, sio wao wanaopanga wao. Kwa tutapita na madiwani wangu hao hapa wamepangana mbele. CCM oye! Mbeya oye! Hili hapa lilosimama ni jeshi langu. Jeshi hili hapa limesimama. Hawa ndio nakwenda kupigana nao vita kunisaidia kazi. Na wote hawa nimesha hapa upako, wote hawa nimeshawabatiza. Wana upako wangu. Kwa tutakwenda kufanya kazi usiku na mchana. Na tukiwa kwenye baraza la madiwani na mimi mwenyewe ni mjumbe, tutakwenda kupanga mipango kutokana na nyinyi wananchi mnavyotaka, sio jiji wanavyotaka.
Tukipita huko, kwa sababu ya muda hautoshi, tukipita huko kwenye makata, jipangeni wananchi, kila kata. Kesho tutakuwa Iganzo. Nimeona hapa watu wa bodaboda hawa, watu wabeba mkaa. Jambo leo nimeshalishughulikia jana, najua mlishaachiwa. Na hizo bodaboda ninavyoongea hapa zitaachiwa.
Safi kabisa.
Mmenielewa? Na kesho niko Iganzo. Muandike wana Iganzo mnataka nini kianze. Mkisema barabara tutaanza na barabara. Mkisema kituo cha afya tutaanza kituo cha afya. Mkisema shule tutafanya kutokana nyinyi mnavyotaka. Mimi mbunge wenu sitokubali kuona watu wa jiji wanafungia fungia watu maduka kwa sababu eti leseni ime expire. Sitokubali kumfungia mtu eti anafanya biashara hana leseni unamfungia. Haitakubalika, mimi sitakubali. Ni lazima wakae na wafanyabiashara kuzungumza. Hivyo hivyo hata TRA, hakuna mwana Mbeya asiyetaka kulipa mapato, hayupo. Lakini ni lazima kuwe na mazungumzo, kwa sababu anayefanya biashara ndio biashara yake, hawezi kukimbia kwenda sehemu yoyote. Kwa ni lazima kuwe na mazungumzo. Na kwenye hili ninawaambia, kwenye hili nitaunda mimi kikosi changu, kikosi kazi changu. Kwenye ofisi yangu ya mbunge kutakuwa na mwanasheria, kutakuwa na mtu wa biashara, kutakuwa na mtu anaweza kusuluhisha migogoro. Kwa ofisi ya mbunge itakamilika. Una jambo lako lolote unakuja kwenye ofisi ya mbunge, mambo yote utatatua pale, migogoro ya ardhi na mambo mengine yote. Ndugu wana Mbeya mjini, muda unakimbia sana, lakini mimi sitokubali kuona hawa mama zangu wanaoweka vitu chini. Tutatengeneza meza Mbeya mjini yote, hakuna mtu atakayefanya biashara kuweka chini. Lakini nilipita juzi Mbeya oye, nilipita kwenye masoko haya, nimeona mama zangu wanabeba watoto mgongoni, mama lishe wanaouza vyakula. Kwa sababu gani? Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Kwa hiyo wale mabinti walikuwa wanatumika kubembeleza watoto manyumbani, sasa hivi wote wako shule. Nitakachokifanya mimi kwenye masoko yote, tutatenga maeneo ambayo tutaweka vitanda. Kina mama watoto wao wanawanyonyesha, wanawalaza, wanafanya biashara.
Piga makofi mengi.
Mbeya oye! Haiwezekani. Kama tunaweza kutengeneza soko, tutashindwaje kuweka vitanda vya watoto wetu kupumzika? Mama anafanya biashara zake, ana muda kumnyonyesha mtoto, baadaye anarudi kwenye biashara. Huyo ndio Patrick Mwalunenge. Lakini kwenye mambo ya magereji, nimeshajua watu magereji wanaopata shida. Tutatenga maeneo maalum kwa ajili ya watu wa gereji, mafundi seremala, mafundi ujenzi. Ninawaambieni jamani, nawatambua wote na nitaunda timu maalum kwa ajili ya kujua makundi yote tuyatambue na nini mnataka mbunge wenu niwafanyie na serikali yenu na Chama cha Mapinduzi. Ndani ya siku 100 nitaunda hiyo timu ambayo itapita.
Omba kura. Omba kura mgombea.
Kwa hiyo wana Mbeya mjini, muda umeisha, mengi yameongelewa, nitumeni kazi. Mimi nimekuja hapa kuja kuwatumikia nyinyi. Siendi bungeni kufanya biashara, nataka munitume kazi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, wana Mbeya mjini, nataka kuibadilisha Mbeya. Nilishaomba pale kula kwa Mheshimiwa Rais, nataka Mbeya ibadilike iwe na uchumi.